By the death of their mother, whose body has been lying in the morgue since 2019. And as NTV's Ruth Sarmoi Chesenge now reports, the family has so far raised 500,000 shillings following a social media appeal to help them get an alternative plot of land to bury their mother, as a court case over the contested piece of land continues.
An empty coffin, two crosses, a banana stool in place of a grave,
Mtu amekufa kwa sababu ilikuwa ina
and a body lying in the morgue is what describes the life of these two siblings, Susan Wairimu Mutahi and her brother, Paul Kariuki. At their home in Kageraini village on the slopes of Aberdare Ranges in Nyandarua County, their trouble began in May 2012 when their father died.
tukapanga mazishi, tukatayarisha mambo yote. Jeneza ilikuwa inajengewa kwa hii boma. Siku ya mazishi kufika, tukasikia hata siku hapo, nikawashiwa jeneza, pesa zilikuwa zimetolewa. Babangu mdogo akabeba akasema hawezi nipatia jeneza na anipatie pesa na anipatie maiti.
His body would later disappear from the Naivasha Level 4 hospital morgue.
Ya sister yangu ndiye alikuwa anaenda kuangalia wakiwa na mama yangu, wakapata baba ameshaondolewa na madugu zake, ambapo hata sisi hatujui mahali alipelekwa.
Since then, this coffin has been lying abandoned in this deserted room that has been turned into a store. Their efforts to find the location where their father was buried were met with silence from their uncles.
Mimi nakaaga tu maombolezi, tunakaa na ndugu yangu na watoto wangu maombolezi kutoka Januari mpaka Januari.
On July 30th, 2019, Wairimu's mother, Anne Waruguru Mutahi, died. A program had been printed and a burial set for August 6th. But just like their father, when she went to pick the body for burial, they were slapped with another order.
Tukuwa tunajua tumeletewa oda.
Susan was advised by community elders to plant these bananas in place of her mother's grave. This is after the burial site had remained open for 2 years.
Nikiangalia tu hii inanikumbusha mbaya sana, kwa sababu ni wasee waliniambia, Mama Shiku, hii simu sio mzuri kukaa nayo kwa sababu ilikuwa ya kusika mtu.
This fertile land has remained unproductive because of ongoing threats to her family, which she says have left her unable to work or make progress. Their wooden house leaks when it rains, making it especially difficult to endure the cold climate of the Aberdare Ranges.
Nimekaa kama squatter, anytime wanaweza kuja kunifukuza na ni saba la babangu.
Kila wakati wanapoenda, wanaporudi, wanaona maiti kwa nyumba, so hawezi wakafanikiwa na hata ni kama vile unaona mtu anakufa pole pole kwa sababu ya answers na mafikirio.
This family now hopes to secure land and lay their mother to rest as her body remains in the morgue with an outstanding bill of over 1 million shillings as of May 30th this year.
Nitafutia babangu hata kama ni mfupa tu moja. Mungu nisaidie tu nisike babangu ni mamangu. Nilikuwa nimesema hii ni kaburi ya wazazi wangu na hii jeneza niondolewa tu kwa nyumba.
Nasikia huzuni sana kuona babangu sikujua mahali alipelekwa tena, kisha naye mama ndio naye amekataliwa ako moshari.
This family's quest is driven by a directive from their grandfather and a desire to escape a curse.
Baba ya baba yangu kabla hajaaga alikuwa amesema baba yangu, sababu alikuwa kiwete, alikuwa amesema mtoto yake asitolewe nje ya boma. Sasa sisi tukiamua ati ni kupeleka mama yetu kwa kaburi za kando, si unaona hiyo mambo tena itatufuata sisi watoto.
Ama serikali muwasaidie tu, muwasaidie tu tafadhali, juu hii ni dunia, hakuna mtu ataishi hapa milele. Mtu hata kama mtu hawezi nyang'anywa kitu yake, utakufa na utazikwa. Kitu ya mtu hapa ni 4 by 6.
Saa hizi nasikia uchungu.
According to Wairimu Mitine, the family lawyer, the succession case of the 9-acre piece of land began in 1995 and she was joined in the case in 2021 to represent the family. At the moment, They are waiting for the Milimani High Court in Nairobi to issue a fresh hearing date to resume the case.
Mimi watu wananiita wakali.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.